Wasiwasi wangu mimi Tunu ni kwa nilichokiona kwa Young Africans kwenye hizi mechi mbili.
Ndio.
Na wasiwasi Yanga wanaweza wakawa na unbeaten season nyingine.
Wewe bwana wewe, acha mambo yako Wilson.
Yani nina wasiwasi Yanga wanaweza kumaliza ligi bila kufungwa, bila kupoteza.
Au unataka tuhifadhi receipt kama kawaida?
Yani wasiwasi wangu huo upo na uona kwamba
Ihifadhiwe.
Shughuli yao haishii hapa kumbe.
Yanga wanaweza kumaliza msimu bila kupoteza mechi. Unajua sasa hivi Yanga nikiwaangalia ni kama maroboti fulani hivi.
Yaani kuna kitu kikubwa sana, yani kimezidi kuongezeka.
Yaani ni kama roboti.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu ya quality ambayo iko bench inamsha ubora wa kila mchezaji.
Angalia
Siku ambayo sikumrazi kidogo, siku ambayo tulimuimba Duke Abuya hapa baada ya kufanya ubaya mwingi sana uwanjani. Mechi inayofuata Mudathiri alikuja alifanya ubaya vile vile.
Ubaya vile.
Sasa jana Abuya hakuingia.
Sawa.
muda ameanza Messi na katoa pasi sukari ya bao la kusawazisha.
Ubaya amefanya ubaya vile vile. Competition.
Umeelewa? Kwa hiyo cha kwanza ni hiyo fitness level ambayo Young Africans wako nayo. Wako fiti mno. Unajua jana nilivyokuwa naangalia Simba ile mechi ya Coastal nikasema hawa wako exhausted. Fatigue imeanza kuingia kwa sababu ya intensity ya mechi ya derby. Kuna kitu imechukua kutoka kwenye miili ya wachezaji wa Simba. Lakini nimeangalia Young Africans jana. Hawa watu hawachoki.
Yaani hawatulii.
Yaani unajua ongeza kuongeza dakika 90 nyingine
Wako vile vile.
bado watu wakawa vile vile.
Yani na mambo ingekuwa mengine vile.
Mambo yangeweza kuwa mengine.
Alafu kuna mtu jana akasema eti na sisi hata hatujanywa maji wala nini. Yaani tumo tu hapa hapa. Nikasema yani hawa wana maneno hao.
Kwa hiyo yes. Kwa hiyo kwanza fitness level yao.
Sawa Wilson, shikilia hapo hapo.
Na.